Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu katika Shajara. Tunazungumza ama kujadili kuhusiana na utamaduni wa kujisomea vitabu, kuweza kupata maarifa mbalimbali, ikiwa yote hayo tunaelezwa yanafichwa katika maandishi, na waandishi wamekuwa wakifanya jitihada na juhudi mbalimbali za kuweza kutuelimisha na kutupa burudani kupitia simulizi ama yale ambayo yanaandikwa katika vitabu. Na utamaduni huo ukoje kwa hapa nchini Tanzania, na ni jitihada zipi pia ambazo waandishi wanaendelea kufanya ili kuweza kuwahimiza wanajamii kuweza kufanya hilo? Tutajadili hapa kwa kina, na hapa studio tunaye Dr. Enock Mlyuka ambaye yeye ni mwandishi wa vitabu pamoja na mtaalam katika masuala mbalimbali ya kijamii. Karibu sana Dokta.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana daktari.
Asante, nashukuru. Asanteni sana.
Naam, karibu tena kwa mara nyingine.
Asante. Asante, nashukuru sana.
Utamaduni wa usomaji wa vitabu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinahimizwa zaidi ili kuweza kupata maarifa, na umekuwa mwandishi wa kuandika katika vitabu mbalimbali, masuala ya kijamii na masuala haya ya ndoa na mengine mengi. Unaonaje mwitikio ya watu hasa katika kupokea maudhui ambayo mnayaandika?
Nashukuru sana. Kwanza nishukuru sana kualikwa katika kipindi hiki. Kwa vitabu ambavyo mimi nimeandika, kwa sababu ni vitabu ambavyo yaliyomo yake yanagusa mahitaji halisi ya watu katika jamii. Sasa kwa sababu yanagusa mahitaji halisi ya jamii, mahali pote ninapokwenda navyo vitabu hivi huwa vinaisha. Na hapa ninapozungumza, wiki iliyopita nilikuwa na semina mahali, vimeisha. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa kutegemea na ubora wa yaliyomo kwenye kitabu hicho. Kama ni yanagusa mahitaji ya uhalisi na yameandikwa katika hali inayokidhi viwango vinavyotakiwa, basi unakuta watu kicho kitabu watapenda kusoma.
Watanzania wamekuwa wakilalamikiwa kwamba utamaduni wa kusoma vitabu uko chini. Wewe mtazamo wako kwenye hili ni upi?
Kwenye psychology tunasema kuna kitu kinaitwa fallacy of generalization. Yani kama kuna tatizo kwa mtu fulani usiseme watu wote wana matatizo hayo. Ni kweli kuna tatizo kwamba vijana wengi hasa kizazi cha sasa wengi wao sio wasomaji sana wa vitabu, lakini haimaanishi watu wote sio wasomaji wa vitabu. Kwa mimi mtazamo wangu nasema tu baadhi sio wasomaji wa vitabu, lakini wako wanaopenda kusoma vitabu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tusijumuishe tu kwamba Watanzania sio wasomaji wa vitabu. Tutajikosea Watanzania na wanaosema watatukosea sisi pia. Tuseme baadhi. Tatizo baadhi ya sio.
Baadhi yao sio wasomaji. Na tumkumbushe pia mtazamaji, wakati tunaanza mwaka tuliweka makubaliano hapa kwamba tutasoma vitabu alafu mwisho wa mwaka tutakuwa tunaulizana ni vitabu vingapi kila mmoja wetu amesoma, alafu utachagua kitabu kimoja ulichosoma utatupa summary.
Yeah, beautiful.
Muhtasari huo.
Sasa
Kwa sasa hiyo challenge yetu tunakukaribisha pia na wewe ujiunge na
Aha.
Wakati tunafanya mjumuisho huo.
sisi wakati tunafanya mjumuisho, na mwaka ndo huo unaelekea ukingoni.
Aha.
Hata kama hujaanza unaweza ukaanza sasa, walau ukaambulia hata vitatu vinne mpaka mwaka unamalizika.
Aha. Aha. Aha.
Ili tuweze kuhakikisha kwamba kila mtazamaji wetu ama kila mtu anayetufuatilia basi anakuwa ni mtu smart, mtu ambaye anasoma vitabu.
Sawa kabisa.
Naam.
Jambo jema.
Naam, Dokta. Na hili lakini umelisikia la Watanzania kutokusoma vitabu.
Nimesikia.
Unadhani ni kwa nini pia?
Kwanza niseme nimewahi kufundisha vyuo vikuu kwa miaka kadhaa, na kati ya tatizo ambalo nimekuwa nikiliona kwa wanafunzi wengi ni kutokupenda kusoma.
Ndio.
Wanapenda kudandia kwenye summary za walimu tu, summary za walimu, afanye mtihani afaulu, lakini kusoma vitabu ni wachache. Kwa hiyo kwa uzoefu wa kuanzia huko ndiko ambako ninaweza kusema kwamba tatizo lipo na nagusa sana kwa vijana. Kwa hiyo niseme kwamba ni kweli tatizo lipo, lakini sio kwa watu wote. Na kitu ambacho kinatakiwa kufanya, nadhani ndio swali lako kwamba nini kifanyike, ni kuendelea kuhamasisha kusoma, kwa sababu katika kusoma vitabu vingi na majarida mbalimbali mtu anapata knowledge ya kutosha, maarifa ya kutosha, anapata ufahamu. Na vijana mfano kwenye vyuo wanapokuwa na tabia ya kupenda kusoma Vitabu. Anakuwa ni mhitimu sio wa cheti, lakini ni mhitimu ambaye anaondoka na maarifa mapana sana. Alafu yale maarifa aliyopata sasa anachagua atumie kwenye eneo lipi, atumie kwenye eneo lipi, sababu ana mengi. Kwa hiyo sasa anachagua lipi atumie. Lakini kama huna hata hiyo choice, huwezi kuchagua utumie wapi. Kwa hiyo kubwa ni kuhamasisha, tusihukumu, ila tutafute, tutengeneze mazingira ya kuwafanya vijana na hiyo ni kuanzia kwenye malezi. Kutoka huku chini huku wakiwa watoto huku kwenye chekechea nini, tengeneza mazingira mzazi ya mtoto kupenda kusoma vitabu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ni swala la malezi pia.
Mm-hmm. Dokta, pengine utupitishe kati ya vitabu baadhi ambavyo umekuja navyo hapa.
Yeah.
Ni mbinu gani pia ambazo unatumia kuwashawishi watu kuweza kusoma?
Okay. Nashukuru. Kwanza na vitabu kama 10 vile ambavyo nimeviandika.
No.
Kuna kitabu hiki
Nimeona ambacho kitafaa mwenzangu.
hiki kitabu kinaandikwa Tiba ya Ndoa. Tiba ya Ndoa.
Sio hichi.
Kipi kinanifaa?
Hiki kitabu cha
Nitakuonyesha.
Tiba ya Ndoa hiki kina
Lakini hata hichi kinanifaa.
sura 14, mada 14 tofauti tofauti. Kwa yale mambo yote yanayogusa changamoto za ndoa sasa hivi yote nimeyaweka humu. Na nimefanya utafiti, nimefanya semina nyingi, kwa hiyo nayo kutana nayo kwenye semina pia naandika.
Na wewe kwanza, wewe ndoa yako katika hali gani?
Mimi ndoa yangu ni bora sana na ni mfano bora kwa wanandoa wengi, na huu ni mwaka wa 31 kwenye ndoa sasa.
Hongera sana.
Hongera sana daktari.
Kwa hiyo nashukuru sana. Asante sana.
Upige makofi, 31 sio mchezo.
Asante sana.
Naam.
Asante sana.
Sasa hapo unaweza ukasema unajua watu wengine bwana kama mimi tunapenda kushauriwa na mtu ambaye amefanikiwa kwenye jambo analolishauri.
Yeah. Yes. Ya, na ni vizuri ushauri kitu unachokiishi.
So na kabisa.
Usishauri mambo ambayo yaishi. Mfano ndoa imekushinda, unashauri watu wafanikiwe ndoa.
Kwenye ndoa.
That's so sahihi. Lazima mwenyewe mfano. Maisha yanazungumza zaidi kuliko maneno matupu. Kuna yale sasa tunayaandika humu ili pia iweze kusaidia wengine.
Kabisa.
Kwa nini sisi Mungu ametusaidia tumefanikiwa hapa? Sasa kuwasaidia na wengine wajue siri ya mafanikio pia kwenye maisha ya ndoa ni yapi. Vijana wanaotaka kuingia huko, wanaotamani kuingia huko, wajue siri ni ipi, misingi ni ipi, ukifuata kipi utafika hapa. Ndio maana tunaandika vitabu hivi. Ili kuwasaidia watu, kuwajenga watu, vijana wanaotazamiwa kuingia kule waweze kufahamu. Kama mnavyofahamu, uhusiano ukivurugika wa mtu ni janga, na kila kitu kinavurugika. Kwa hiyo na sasa hivi kwa Dar es Salaam mfano. Dar es Salaam najua inaongoza kwa migogoro ya ndoa, mashauri ya ndoa, kuvunjika kwa ndoa nyingi. Kwa hiyo ni muhimu kuandika vitabu kama hivi kuwasaidia. Kwa hiyo hiki ni cha kwanza, kina mada 14, mambo ya msongo wa mawazo yako humu, nafasi ya mume ni ipi, ya mke ni ipi, wajibu ni upi, mipaka ni ipi, masuala yanayohusu tendo la ndoa yote ni yako humu, namna kukabiliana na migogoro inapotokea katika uhusiano, mtu afanye nini? Je, umeondokewa na mwenzi, ni vipi kukabili huzuni ya kuondokewa, vitu vya namna, vitu vyote vinavyokabili, vinavyoleta changamoto katika maisha ya uhusiano nimeviweka humu.
Unaweza ukapata.
Alafu
Kwa muktasari hivi vingine pia.
Naam. Kwa muhtasari tu kwa haraka haraka kwa sababu ya muda.
hivi vingine kuna hiki cha uchumba. Vijana ni muhimu wafahamu kwa sababu anasema kwa nini vijana urafiki na uchumba.
Hichi ndo cha.
Kwa nini nimekiandika? Nimekiandika kwa sababu maamuzi unayofanya leo ndio yanayo determine maisha yako ya baadaye, ndio yanayotengeneza maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri vijana wasome vitabu kama hivi, wasaidie kufanya maamuzi sahihi ya nani awe mume na nani awe mke. Kuna hiki nimeandika cha uongozi, kusaidia mambo ya uongozi. Alafu kuna kingine cha darasa la ndoa, kuwasaidia watu pia hayo mambo ya ndoa. Hiki kina mada mbalimbali za kijamii, mambo ya rushwa, mambo mbalimbali yako humu na mengine na mengine. Kwa hiyo ni vitabu vya mambo mbalimbali, na hiki ni masuala ya utafiti kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, namna kuandika proposal, namna kuandika report baada ya utafiti. Hii yote ni kuwasaidia watu, kuisaidia jamii kwa wa umri mbalimbali waweze kupata ufahamu wa kutosha na kuongeza maarifa katika maeneo mbalimbali yanayohusu maisha yao.
Naam, asante sana kwa muktasari huo Dr. Mlyuka. Tuungane pia na Adabet Chanche ambaye naye ni mwandishi wa vitabu pamoja na mchapishaji. Karibu sana. Tuweze kupata muktasari Dr. Kidogo upande huu.
Karibu sana.
Karibu sana Adabet.
Unaweza kupita.
Tulikwisha anza hapa na tunazungumzia utamaduni hasa wa Watanzania kuendelea kujisomea. Pengine utujuze Kwa muhtasari, daktari kidogo upande huu, Adabet.
Daktari ungesogea kidogo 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 kwa kidogo tu usogee sana.
Umekuwa ukiendelea kuchapisha, lakini mwenyewe umekuwa ukiandika vitabu.
Hapo hapo sasa.
Karibu sana, na tayari tulikushaanza na daktari hapa.
Naam, naam. Asante.
Kama mwandishi, kwako ni mbinu gani ambazo unatumia kuwashawishi watu kusoma vitabu vyako?
Naam. Kwanza kabisa kila Mtanzania anatakiwa ajifunze au ajenge utaratibu wa kusoma vitabu. Na moja ya mbinu ambayo ninaitumia ni kuwahamasisha watu kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia seminars tofauti tofauti. Ni kitu ambacho ninakifanya sana, lakini kila mahali ambapo ninakuwepo mara nyingi sana ninajitahidi kuhamasisha watu, na kuna hata wakati mwingine ninazungumza na mtu mmoja mmoja kumuonesha umuhimu wa kusoma vitabu. Kwa hiyo swala la kusoma vitabu ni la kila mmoja, na ukiangalia pia si tu kwa hata kwa wale watu wenye mahitaji maalum wana vitabu vyao maalum. Sasa hivi kuna audiobooks, ni vitabu ambavyo mtu anaweza akasikiliza lakini akawa anasoma kitabu. Lakini kuna wale ambao hawaoni, wao pia wana vitabu ambavyo viko vimeandikwa kwa dots na bado wanasoma. Kwa hiyo tukisema umuhimu wa kusoma vitabu ni kwa kila Mtanzania anaweza akasoma kitabu. Lakini kuna wale ambao pia hawasikii, wanatumia lugha ya alama. Kwa hiyo tunapoongelea kuhusu kuhamasisha kusoma vitabu, maanake ni kila mtu anaweza.
Sasa lakini vitabu vya ambavyo viko katika mfumo huo sio vingi. Na waandishi mara nyingi hamwasaidii kupata nakala ambazo zipo katika hali hiyo. Shida inakuwa ni nini hasa?
Kwa sasa hivi kuna mabadiliko. Nimekuwa nikitembea pia shule zenye mahitaji maalum na kukutana na walimu au wale wanao wafasiri wa lugha mbalimbali wanawasaidia watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa maeneo ambayo mimi nimepita, serikali inajitahidi.
Namaanisha nyie waandishi wa vitabu, yani vitabu ambavyo mnaviandika kama hivi, nakala zake zinakuwa ni hizo tu kwa ajili ya mtu ambaye hana changamoto hizo anaweza kusoma, lakini kwa mfano mtu ambaye ana mahitaji maalum hawezi kuvisoma hivyo vitabu, sio?
Okay. Ndio. Ya, iko kitu unachokisema kipo, lakini pia nafikiri ni swala la teknolojia na tunakwenda huko. Tunavibadilisha pia kwenye mtazamo huo. Na pia mwandishi asibaki tu kama mwandishi peke yake, anatakiwa asaisi nyingine ili hivi vitabu viweze kupelekwa kwenye mifumo tofauti tofauti. Kwa mfano, kwa upande wangu mimi nimevipeleka kwa mfumo wa sauti pia. Sasa mtu ambaye pengine haoni anaweza pia akasoma kitabu changu. Ya, ndio.
Dokta, wewe unawasaidiaje watu hawa ambao wana mahitaji maalum ukiwa unaandika vitabu vyako ili na wao pia waweze kupata ujumbe wako?
Ya kwanza nikiri kwamba kuna tatizo hilo kwamba hatujafikiria sana hawa pia wenye matatizo ulemavu, lakini kwa maana ya mimi ninavyofanya, kuna maeneo ninapokwenda kunakuwa na watafsiri, lakini mikakati pia ambayo ninayo mpaka sasa ni kutoa pia kwa sauti, yani haya yaliyomo kwenye vitabu hivi pia kwa sauti.
Ndio.
Lakini tukumbuke pia wako ambao hawasikii. Kwa hiyo tuseme ninachokifanya kwa sasa, mpaka nilichokifanya kwa sasa ni hicho tu cha kurekodi kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa njia ya sauti. Na maswali haya ya leo pia natoa changamoto kwa waandishi sisi na wengine kwamba tufikirie watu upande huo, kwa tuchukue kama changamoto kwa sababu bado hatujafanya inavyotakiwa.
Ndio, ndio. Kabisa. Kabisa kabisa. Naam.
Naam, asante sana kwa hilo. Tutarejea hapa kuendelea, lakini tu jaribu pia kuungana na mwandishi mwingine pamoja na mchapishaji kupitia Zoom pale ambapo atakuwa tayari, tutaweza kuendelea kuungana naye kuweza kufahamu mengi, na amezungumza mbinu hizo mbalimbali. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pia nimewahi kusikia ni kwa upande wa gharama za vitabu. Waandishi tunapata maarifa mengi kwenye vitabu, lakini mtu anasema nimeshindwa kwa sababu ya gharama. Lakini tunafahamu pia kazi kubwa ambayo mnakuwa mnaifanya na hivi havichapishi kitu bure.
Yeah. Yes.
Mnaweza vipi pia kumudu kwenye masuala ya gharama na kutowapoteza pia wasomaji? Tukianzia kwako Dokta.
Asante. Kwanza nianze lile la kwanza ulisema kwamba na hamasishaji wasomaji na vitu. Natumia semina mara nyingi na pia napata nafasi katika media na wahamasisha watu kwenda kusoma vitabu. Kwa vioni na wahamasisha wanafunzi. Kija kwenye swali lako hili la msingi, Kumudu ni kweli, na swali la ndugu pale lililopita, sababu inayopelekea pia wakati mwingine tukaishia tuma kwenye kundi fulani la watu pia ni kwa ajili ya gharama hizo. Kwa hiyo nini kifanyike au nini nafanya kwa ili tusipoteze soko? Tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba kabla vitabu havijaisha stoku nyingine ipo. Kwa hiyo kusiwe na muda ambapo imepotea halafu tena unakuja kurudi. Kwa tunachohakikisha ili tusipoteze soko, kabla stoko haijaisha, kisha stoko nyingine na mimi ndicho ninachokifanya. Kwa hiyo haitatokea siku vitabu mimi kwangu vimeisha. Kwa hiyo kwa sababu vinauzwa, kwa hiyo ninajua kwamba hii stock inakaribia kuisha, kwa hiyo najikusanya, nakusanya nguvu, baadaye nachapisha tena hivyo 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 hivyo. Usisubiri mpaka viishe kabisa, kwa sababu kuna watu wameshaguswa na mafunzo unayoyatoa. Kwa hiyo wanatamani kupata, na akipata naenda kumweleza mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo ndio mbinu tunayoitumia kuhakikisha kwamba soko halipotei, lakini na mimi kile ninachokikusanya na kisha kwamba naweka akiba ili kabla vijaisha vingine niwe nimechapisha vingine.
Na kwako Albert, hili likoje? Kwa kuwa umekuwa pia ukichapisha hivi vitabu au kwako ndo unapandisha gharama kwa waandishi?
Yeah. Hapana. Mara nyingi sana tunapoandaa vitabu, lengo la mwandishi mara nyingi kabisa mwanzo huwa si kwamba nipate fedha. Yaani nafikiri mwandishi mwenzangu, waandishi wengine wataungana na mimi.
Yes. Sawa kabisa.
Lengo namba moja huwa sio kupata fedha. Lengo namba moja huwa ni kutaka ile kiu ya ujumbe ambao unao au lile tatizo ambalo unataka kulitatua katika jamii lifike. Sasa linafikaje? Lazima tuweke kwenye maandishi na hatua za uchapaji ndo zinaanzia hapo. Kwa hiyo mwandishi mara nyingi huwa anatengeneza mazingira kwamba kitabu hiki ninapokipeleka sokoni, nakipeleka lakini kijua kwamba Mtanzania wa kawaida anaweza akamudu, kwa sababu kuna vitabu vinauzwa katika bei za kawaida kabisa. Lakini pia katika kitu ambacho pengine Watanzania wangeelewa, nakala moja ya kitabu inaweza kubadilisha maisha yako yote. Yaani inaweza kubadilisha historia yako. Lakini si hivyo tu, mstari mmoja kwenye kitabu unaweza kubadilisha sura ya maisha yako yote kabisa. Kwa hiyo niseme kwamba unaweza ukatoa shilingi 5,000, 3,000 au 10,000 katika nakala moja, lakini ikabadilisha jumla ya maisha yako kwa wale watu ambao wanasoma. Kwa hiyo tunachokiangalia kama waandishi na kama wachapaji kikubwa ni kwamba tunajaribu kuangalia bei ambayo Mtanzania atamudu. Kwa mfano unaposema shilingi 5,000, Mtanzania akijikusanya shilingi 5,000 anaweza, kwa sababu hiyo hiyo 5,000 akienda kwenye urembo ni ndogo.
Ndio.
Hiyo hiyo shilingi 5,000 akiingia kwenye mahali pa kupata vinywaji ni ndogo sana. Lakini utakaponunua kitabu kwa shilingi 5,000 kinaweza kikabadilisha jumla ya maisha yako. Kwa mfano, umeishi miaka 40 duniani, maana yake una takriban miaka mingine inayoendelea. Kwa hiyo unaweza kununua kitabu kwa shilingi 5,000, alafu ile 5,000 ikabadilisha mfumo wa maisha yako ya miaka iliyobakia hapa duniani na ukafurahia kupitia hicho kitabu.
Na labda mniruhusu niongeze hapo,
Kwa muhtasari kidogo
Ndio.
niongeze kidogo hapo kwamba kuna semina zinaandaliwa, unakuta watu wanagharamia 100,000, 200,000.
Yes.
Lakini mtu anatembea kwenye kitabu ni semina maisha yake yote. Na ye mwenyewe anasoma akiwa mahali popote, ndio mkufunzi na ndio msikilizaji.
Dokta, utaendelea hapo baada ya muda kidogo. Hebu kwa sasa tupate habari alafu tutaendelea na mjadala huu.
Endelea tulipoishia, na sasa kama ambavyo nilikujuza awali, tunaungana na Dr. Mkumbo Mitula kwa njia ya mtandao. Habari Dokta, karibu sana kama unatupata.
Asante sana nakupata, japo mitandao ina shida kidogo.
Naam, asante sana kwa kutenga muda kuungana nasi. Pengine kwako utuambie mbinu ambazo unatumia ili kuweza kushawishi wasomaji. Dokta, kama unatupata? Naam, naona.
Nakupata ijapo inakatikatika, lakini endelea.
Tuambie mbinu ambazo unatumia kuweza kuwashawishi wasomaji wako kusoma vitabu.
Mbinu nazozitumia ni kuandika vitabu vyenye mvuto. Ukiweka kitabu chenye mvuto, watu wanavutiwa kukiangalia.
Lakini mbinu nyingine ni kutangaza kitabu. Maanake ni promotion. Kwa hiyo watu wakielezwa vizuri, wakitangaziwa kitabu, wanaweza kaelewa na wakapata nafasi ya kuweza kukinunua. Jambo jingine ni kuwashirikisha wadau katika mauzo na kadhalika. Hizo ni mbinu ambazo za haraka haraka naweza nikazisema zinaweza kutumika kwa ajili ya kufanya kitabu kijulikane na watu waweze kununua.
Na hichi kitabu cha mvuto ni cha namna gani?
Na nipata hapo Hilda.
Na kupata vizuri sana.
Kitabu cha mvuto kina
Naam, naona kuna changamoto ya mtandao, tutarejea kwake ili kuweza kupata mengi. Tuna maradhi kwa ajili ya hilo, lakini kwa muktasari tu tumepata hilo. Nataka nifahamu hicho kitabu cha mvuto ni cha aina gani hicho ambacho kinatumika, lakini bila shaka ndo kama hivi, ujue wakati mwingine ukisoma title ile ya kitabu unavutiwa pia, unashawishika.
Ndio. Wanasema jina linaakisi au linavutia zaidi. Kama mtaalamu hapa kaandika jua kusudi la kuumbwa kwako.
Yeah. Yeah.
Na ni muhimu pia watupe uzoefu kidogo, huwa wanaangalia nini kwenye kuchagua jina?
Kuchagua.
Au kuna vitabu ambavyo jina lake tu lenyewe linasisimua kweli kweli.
Na unaona hichi kinanihusu.
Unakuwa unazingatia nini hasa?
Yeah. Tunapoongelea swala la uandishi ni kitu ambacho kinaanzia ndani, si tu kitu ambacho mtu anatumia hisia. Mara nyingi sana mwandishi kama kioo cha jamii huwa anaguswa maeneo tofauti tofauti. Sasa kama nilivyosema mwanzoni kwamba kabla mwandishi hajaandika kitu huwa anaanza na pengine changamoto. Mwandishi anaweza akapita mahali fulani au kwa mfano amekuwa akisafiri na anaangalia ajali zinatokea sana pengine kwa sababu ya uzembe. Sasa namna nzuri ya kukizungumza kile kitu ni kukiweka kwenye maandishi ili aweze kuwasaidia watu wengi. Hiyo ni njia moja wapo, lakini pia tunaongelea kitu kinaitwa maono, vision. Unaweza kuwa katika kuishi unapata vision au maono fulani. Kwa mfano, mimi niliandika hiki kitabu Jua Kusudi la Kuumbwa Kwako kwa sababu kwanza niligundua mwanadamu ni kiumbe chenye thamani kubwa sana. Yani kati ya vitu vyenye thamani kubwa au kati ya kiumbe mwenye thamani kubwa duniani ni mwanadamu. Na huyu mwanadamu ana vipaji ndani yake, ana karama, yani ana vitu vya pekee ambavyo akivitoa kwa watu wengine wanaweza wakanufaika. Kwa hiyo nikajua kwamba watu wengi wameshindwa kujua thamani yao. Ndio maana mtu mwingine anajidharau tu, anasema mimi bwana nipo kama nilivyo tu, tunaishi ili siku zifanyaje zisonge.
Sasa kwa hiyo
Ziweze kwenda.
Kwa hiyo ndo nikagundua iko kitu kilianzia hapo.
Sawa.
Naam, naam.
Shukrani sana. Tuungane kidogo kwanza na mwenzetu Jafari Mponda ambaye yupo Diamond Jubilee. Kuna mnada mkubwa wa vitabu Afrika ambao mara hii unafanyika hapa nchini Tanzania. Jeff, karibu sana na uendelee.
Na hakika nimekutana na kitu kikubwa kabisa cha fahari yake ambacho kihistoria kinafanyika hapa nchini kwetu Tanzania. Ni katika ukumbi wa Diamond Jubilee hapa Dar es Salaam kunafanyika mnada mkubwa kabisa wa uuzaji vitabu duniani. Lakini mnada huu una sifa kemkem. Kwanza kabisa, mauzo ya vitabu ambavyo vinauzwa hapa vimeshuka kwa asilimia zaidi ya 80. Nisizungumze mengi, nikukaribishe hapa tuje tuzungumze na moja kati ya waratibu wa mnada huu na uone namna ambavyo vitabu vilivyosheheni katika ukumbi huu wa Diamond Jubilee. Nakutana hapa na Mohamed Nur Hers, yeye ndiye mwenyeji wetu hapa, atatuambia kwa kina nini hasa ambacho kinafanyika hapa. Naam, habari mkuu?
Mzuri sana, nashukuru sana.
Bwana, hongereni sana.
Asante sana, karibuni sana.
Asante. Kabla sijasema chochote, naomba nimuonyeshe jicho la mtazamaji wetu. Zaidi ya vitabu 500,000 katika ukumbi huu wa Diamond Jubilee ambao unajaa watu zaidi ya 6,000 umejaa vitabu leo kama unavyoviona namna hiyo. Ni mnada mkubwa wa aina yake Duniani. Lakini vitabu hivi vimeandikwa na zaidi ya waandishi 15,000 duniani. Nikasema hapana, hiki si kitu kidogo, nifike hapa ili tuweze kuzungumza na waratibu watuambie kunani zaidi hapa. Bwana Muhammad Nur Hersi, tujuze kunani zaidi hapa Diamond Jubilee?
Kwanza karibuni sana hapa Diamond Jubilee. Sisi tumekuja na shirika letu linalojulikana kama Big Bad Wolf na pia linalojulikana kama the biggest book sale in the world. Big Bad Wolf ni ushirika kati ya kampuni ya Big Bad Wolf ya Malaysia na Sharjah Book Authority ya Sharjah, United Arab Emirates. Sisi tunakuja na vitabu ambavyo ni vitabu vizuri vya Kiingereza na vyenye bei nafuu sana.
Vitabu vizuri vya Kiingereza vyenye bei nafuu sana. Nitajia hata viwili vitatu ambavyo tunaviona hapa.
Kwa mfano nikikupa hizi ni novels ambazo watu wanapenda kusoma stori za hadithi, na nikuambia kwamba kwa mfano kitabu hichi kinauzwa paundi 12 katika bookshops za Uingereza kwa mfano. Kikija hapa ukiangalia usafirishaji na pia kodi na nini, lazima kitakwenda karibu paundi 20. Okay. Ukiangalia hapa sisi tumeweka alphabets, hii ni H. Ukiangalia ubao ule pale H ni 10,000. H maana yake ni shilingi 10,000 za 10,500 za Tanzania. Lakini ukijaribu kuangalia paundi 12, kila paundi ni shilingi 2,600 na kitu. Kwa hivyo hichi kwa bei yake ya dukani inaweza kuwa 60,000 ama 50,000, lakini sisi tunauza kwa 10,000.
Haya, Mtanzania, sina shaka umesikia kitabu cha shilingi 60,000, lakini kitauzwa hapa kwa shilingi 10,000. Ni punguzo la aina yake hili kwa kweli. Kwa nini mnada huu Tanzania, na historia ikoje kwa mnada huu? Kwa sababu inaonekana kama mmeipendelea Tanzania.
Kwanza ni kueleza kwamba nini, wakati tunafanya ubia na kampuni hii, hatukwenda, Sharjah Book Authority haikwenda kutafuta faida. Mfalme wa Sharjah Dr. Sheikh Sultan Muhammad Al-Qasimi, yeye ni msomi, mwandishi na mtu ambaye anapenda elimu na kutawanya ujuzi wa kuweza kusoma. Ndio tukaamua kwamba nini, lazima tuungane nao tuweze kuwaleta na kuwafungulia njia za kuweza kuingia Middle East na Afrika. Sasa katika kikao chetu cha board kuangalia, mimi ni board member katika Big Bad Wolf Sharjah, tukasema kwamba Afrika tunapokwenda tuanzie na wapi? Kuna
Na mwenzetu Jafari Mponda akituonyesha tu hali ilivyo katika viwanja vya Diamond Jubilee ambavyo vimepatikana Upanga, Dar es Salaam kwa ajili ya mnada mkubwa wa vitabu Afrika ambao mara hii unafanyika nchini Tanzania. Dr. Mkumbo Mitula, nataka kusikia neno moja tu kutoka kwako. Nini ambacho pengine ungependa kuiambia jamii kuhusiana na usomaji wa vitabu? Dr. unanisikia? Mtandao bado unaleta changamoto pia. Tuziombe pia mamlaka kuhakikisha kwamba internet kwenye nchi yetu
Isitukatili.
inakaa vizuri, maana
Tukatili.
Naona imerejea.
amerudi sasa naona.
Yeah.
Dr. Mkumbo Mitula, unanisikia sasa?
Mambo haya.
Au uko vizuri? Uko wapi daktari?
Niko Mbeya, nyanda za juu kusini, kwenye msafara wa makamu wa rais huku, nipo huku.
Hiyo ni sehemu gani? Ni Kyela au ni wapi huko?
Niko Mbeya mjini kabisa hapa.
Maana internet naona internet hapo iko chini kidogo. Lakini hem tuambie, unapenda kuiambia nini jamii kuhusiana na usomaji wa vitabu? Haya daktari. Juzi hapo nilikuwa nazungumza na maafisa wa TCRA wakaahidi kwamba bana wanakwenda Kuhakikisha kwamba kunakuwa na kasi ya 5G ya internet.
Okay.
Sasa tukifika huko bila shaka mambo yatakuwa mazuri.
Okay.
Pengine kwa muktasari tumalizie tu hapa studio.
Tumalizie tu kwako hapa, Dokta.
Yeah.
Ungependa kuiambia nini jamii kuhusiana na masuala haya ya usomaji wa vitabu?
Asante. Kwanza ni watie moyo wanajamii kwamba wapende kusoma vitabu. Kwa kusoma vitabu wanapata maarifa, wanaongeza ufahamu katika mambo mengi yanayohusu maisha yao, lakini pia na maisha ya watu wengine. Ili uwe mwalimu mzuri wa wengine, pia penda kusoma. Penda kusoma majarida, kufuatilia taarifa mbalimbali, na maarifa hayo yasibaki kuwa yako. Maarifa hayo pia unayahamishia kwa wengine. Ukiwa na vingi basi utahamisha vingi, ukiwa na vichache basi utahamisha vichache, na ukiwa huna kabisa huna cha kuhamisha. Kwa hiyo ni waase na kuwashauri pende kusoma vitabu, vinaandikwa kwa ajili yao na vingine vipo kwa ajili ya kusaidia kutatua changamoto wanazokutana nazo katika maisha ya kila siku, lakini kuumba upya. Palipo ulipokata tamaa basi unatiwa moyo na vitabu hivyo, lakini palipopungua unaongezewa. Tupende kusoma vitabu, ni muhimu, na kwa wazazi na walezi wote tulee kizazi cha kupenda kusoma vitabu. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Zoezi hili lianze ngazi ya malezi huku chini, tuwatengeneze watoto wetu kuwa na utamaduni wa kupenda kusoma vitabu.
Asante sana. Nimefurahi pia Albert Chenche, yeye amebeba kitabu alichoandika mwenyewe, lakini pia amebeba kitabu cha Robert Kiyosaki cha Rich Dad Poor Dad.
Naam, naam.
Kwa hiyo yeye ni mwandishi lakini pia ni msomaji.
Yeah.
Hongera sana. Na mimi matumaini yangu ni kwamba siku moja taifa hili liwe na watu ambao kila mmoja anasoma vitabu.
Asante sana.
Tutakuwa na watu smart, watu wenye
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yeah.
maarifa.
Maarifa ya kutosha.
Ehe. Sasa nijaribu pia kumsikia kidogo. Unajua Dr. Mkumbo Mitula amepambana sana na internet. Hebu tusikie kama yuko sawia sasa hivi. Hebu tuambie
Sana.
wito wako ni upi kwa jamii kuhusiana na usomaji wa vitabu?
Wito kabla ya jamii kwanza, wito kwa serikali.
Ndio.
Hii iwe kampeni ya serikali. Nakumbuka
Amevaa miwani lakini wapi? Amevaa kabisa na miwani lakini naona hapo alipo Mbeya bwana.
Tuombe radhi tu kwa ajili ya hilo, lakini tulitamani pia kusikia kutoka kwake.
Tuombe radhi mtazamaji kwa ajili, lakini pia unafahamu namna ambavyo baadhi ya maeneo nchini internet ilivyo. Na tunakomea hapo. Asanteni kwa kuja. Asante sana daktari. Asante sana
Asante, nashukuru.
Asante, asante sana.
Chenche.
Asante.
Karibu tena wakati mwingine.
Asante
Na
Asanteni sana.
sana.
kila la heri pia.
Asante.
Asante sana daktari.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana.
Asante sana. Naam, tunahitimisha hivyo na
Asante sana.
Okay, asante sana.
tutarejea baada ya mapumziko mafupi.